Kwenda huko.
Nyuma mikono
Nyuma mkono bwana.
Mkono nyuma.
Acha wewe just cooperate. Ikuwe haraka.
Na hii simu unajifanyanga. Angalia pale. Video iko wapi? Video iko wapi? Usiongee. Video iko wapi? Ongea bwana. Aya, ongea.
Video si mimi naweza toa.
Ni nani?
Ni director wangu ndiye anaweza toa.
Director mgani?
Hiyo ni uongo. Ah, wanakudanganya. Wewe Kito. Acha kusumbua bwana.
Nadanganya aje?
Fanya ile kitu tukapata Kito ako sawa, lakini pia ako hospitali, lakini hayuko hali mbaya, ni ile tu maumivu, kila kitu itakuwa poa, but saa hii tuko na Kito na kila kitu iko sawa.
Alafu guys, about Miriam.
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV, and of course tunasema thank you so much for your support since day one mpaka mahali tumefika hapa. It's because of you, and may God bless you all for your support, endless support, and keep supporting us each and every day guys, and we will appreciate for that, and may God will bless you. So guys, the reason as to why we are here is Thanksgiving. Tuseme Thanksgiving ama?
Ni Thanksgiving.
Thanksgiving, right? We are here because we want to give thanks to you all kwa hiyo support tumekuwa nayo. Of course mmejua the hard time yenye tulikuwa tunapitia tukiwa mimi na Marcus mostly, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tuna update anything yenye ilikuwa ina happen, si ndio Marcus?
Nasema hivyo.
Yeah, so ukituona tuko hapa at least tuko kinda happy. Tumefurahia kidogo.
Let me tell you something.
Na hii
Okay guys, ni hivi. Aki thanks.
Yeah.
At least leo niko na furaha.
Yeah.
Hata kama kila kitu haijakuwa sawa juu Kito ako around, ako OC, but at least nimemuona na macho yangu, nimefeel iko sawa, and I thank doctor too.
But at least
Hiyo kitu hata
Manze, hii furaha yote mi nasema tu if
mainly mbona tu ako uhai, afadhali nisema asante.
Mi mia, nilimuona hivi nikasema tu, we.
Na guys, nyinyi ndo mmefanya, hakuna mtu mwingine amefanya, ni nyinyi guys mmefanya. Mkituongezea na maombi yake Mwenyezi Mungu. Hata sitaki kuongea story mingi leo.
Hii smile yote tuko nayo hapa, it's because of you guys. Hii smile yangu ya Marcus na kila mtu ako around, it's because of you guys. Mungu awabariki sana for that. So sisi hatuna mambo mengi, ni kuja tu kuambia asanteni sana kwa hiyo support yenu yote, wenye wamejitolea kwa anything. Sisi tulikuwa tumewaambianga anything can support a lot, na by the way watu wengi waliweza kujitahidi kadri ya uwezo wao mpaka tukaweza kufikisha target tulikuwa tumeambiwa, na daktari akafanya ile kitu, tukapata Kito ako sawa, lakini pia ako hospitali, lakini hayuko hali mbaya, ni ile tu maumivu kidogo ya kuzungusha. So unajua alikuwa anapelekwa huku anapelekwa huku anafanyishwa, so kimwili ako tu sawa, tumemwona hajaumia, kuna mahali amekatwa, lakini ni ile tu maumivu ya uchovu, kulala kwa baridi nini, so ako hosi bado, but hoping kila kitu itakuwa sawa. But before niendelee, nataka kushukuru sana watu kadhaa hapa, si ndio Marcus? Yeah, tushukuru kwanza watu kadhaa.
Yes, wacha tuwashukuru tu. Tuanze na Esther.
Esther Opechu.
Esther Opechu. Esther Opechu, thank you so much.
Esther Opechu, thank you so much. Thank you so much for your support. Na Mungu akubariki sana, na Mungu pia abariki mali zimetoka, zikuje kwa wingi sana. Thank you. Sio kila mtu anaweza fanya hivyo.
Kabisa.
Mwingine alikuwa
Thanks sana. Tuko na Suzy.
kuna Suzy,
Kuna Margaret.
kuna Margaret Chausiku alikuwa?
Margaret usiku.
Yeah, Margaret Chausiku, thank you so much for your support.
Yeah.
Thank you so much for your support. Ulituokolea sana kwa hiyo yenye ulitusaidia nayo.
Ni wengi karibu tu hata sijui tutaje tu wote, lakini sijui nini.
Kulikuwa sijui na Teresia.
Kuna
Teresia tuliona support yako. Alafu pia alikuwa anaitwa Dorin Dorea ama Dorea Dorin.
Dorin Dorea, yeah.
Yeah, thank you so much pia wewe, thank you so much.
Thank you for your support.
Watu ni wengi, hata tunajaribu tu kukumbuka tu majina juu kuna watu
Jacqueline Joel si wa?
kulikuwa sijui na nani mwingine hapo, kulikuwa sijui na Mutahi, kuna jamaa zuri kwenda Mutahi hapo.
Alafu tuko na Patrick. Patrick, thanks bro. Asante sana for your support. Aki fans, guys, mimi na appreciate.
Mimi yenyewe like unajua mimi najuanga.
Asante sana kwa kila kitu umefanya. Sitataja wote hata mpaka nifike wapi. Hata nashindwa nitataja nani niache nani.
Yeah. Alafu pia Moyo.
Basi nyinyi wote, Moyo amekuwa na support pia yote.
Moyo.
Aki thanks guys.
Yeah.
Asantini sana. Na tunasema asanti. Kenye mlitoa, Mungu najua atarudisha hiyo kitu.
Yeah. Na pia kuna wenye labda hawakutoa lakini wamekuwa nasi kwa maombi.
Marcus. Wanasemanga prayer is the key.
Yeah.
So pia wenye wamekuwa nasi kwa maombi, kila kitu tukifanya, steps zote, najua kuna watu wamekuwa na sisi kwa maombi, pia Pastor Nancy alikuwa na sisi kwa maombi pia.
Yes.
And pia watu wenye wamekuwa nasi kwa maombi lakini hatujajua. Thank you so much pia. Prayer is the key. Na najua pia maombi yenu ndio imefanya mpaka tukaweza kufanikiwa kufikisha kile kitu ilifaa tufikishe na tukaweza kusaidika pakubwa mpaka tukapata Kito. So may God bless you so much. Kulikuwa nani mwingine, Marcus?
Ni wengi, hata sijui hata nisiongee. But guys, wacha niwaambie ni hivi. So about Kito, tulimpata kwa hali ilikuwa mbaya, hakuwa vizuri, but tumemleta sahii ako hosi.
Yeah.
But kitu yani nashukuru ni kitu moja tu. Kito hatujampata kama amekufa. Kito tumepata kama ako sawa, hata kama ni maumivu tu tunajua hiyo ni Mungu atasaidia hapo hivyo.
Yeah.
Na kila kitu itakuwa sawa.
And pia thank you so much kwa daktari. Daktari.
Daktari, daktari.
Daktari.
Ni hatari.
Hatari. Huyu ni hatari sana. So pia
Unajua sikuwa naamini kama nitapata kisi. Yani
Okay, mimi acha nikwambie ukweli. Mimi nilikuwa tuna zile hopes lakini bado nasema ai, uko sure? Ile tu yani unaona unasema tu twende lakini nilikuwa na doubt naona ai, uko sure? Lakini nasema tu kwa sababu vitu za daktari pia ameweza kufanya pale, sasa zilikuwa zinanipatia hope, kama alisaidia ule pia si atatusaidia, unaona? So ilikuwa hivyo. So daktari, thank you so much and may God bless you and kila kitu itakuwa poa. So far Kito ako sawa kabisa kabisa. Ako hospitali anaangaliwa kidogo kwa sababu of course mlikuwa mnaona zile video venye anafanyishwa mpaka akaekwa kwa, alikuwa amewekwa kwa maji pia, si ndio?
Yeah.
So kuna ile uchovu ya kuteswa. Unajua kuna unaweza kuwa na ile uchovu ya kufanya kazi na kuna ile ya kuteswa ya internal. So wewe ukiona unaona mtu ako sawa lakini kuna ile internal. So hiyo ndio Kito ako nayo, lakini juu tumeona ako sawa kabisa. So daktari ametuambia tuwapatie time akuwe sawa and kila kitu itakuwa poa, but saa hii tuko na Kito na kila kitu iko sawa.
Alafu guys, about Miriam, daktari alisema tunampata kama ako atakuwa ni kama amechizi, ni mtu mwenye atachizi. Hivyo Miriam atakuwa amechizi Na Griffin pia na yeye hawatakuwa kwa mudi mzuri.
Na Griffin. Mimi nilikuwa nataka tuwachape tu kina Griffin. Tuwafunge tu mahali tuwachape tu.
Tuwapige tu tuwaue hata.
Kwanza Griffin, unajua vile Griffin ametufanyisha kazi ya ujinga. Unajua mtu kusaliti bani kama vitu kwapi vya lao ni kugeuke man. Sasa niko naona tu kama tunaweza pata tu vitu tunaweza chapa tu Griffin tu vizuri.
Bas daktari alisema vitu zingine tunaachana nazo.
Eh? Like tulikuwa tunakataa tu juu ya hiyo.
Tunaachia Mungu vitu zingine amalizane nazo yeye mwenyewe. Hatuwezi jua
Eh, ni ukweli lakini ingekuwa kwa uwezo wangu Marcus.
kitu ya kesho. Yeah.
Griffin. Yaani niambiwe tu wewe ndio Griffin ndio ule fanya unataka. To be honest Marcus, mungeona mtu different. Na sikudanganyi haki. Mungeona mtu different by the way.
But guys, nasema shukran sana.
So
Asanti. Asanti.
alafu pia kitu kingine nilipatianga hope after tulikuwa tumepataga simu ya Kito.
Asanti. Yep.
Nilipata simu ya Kito. Pia Marcus hiyo sasa ikanipatia hope kabisa, tukajua huyu tunampa kama tumeanza kupata mpaka simu yake.
Hiyo ni kitu yani nilipata hope kuanzia na kupata hiyo simu venye nilitrack nikaipata.
Eh, mimi sasa nikajua eh.
Sasa
Lakini Marcus huyo mtu yuko ni setup. Unajua Marcus, mimi nilikuwa naogopa, nilikuwa naona kama ni setup.
but huwezi jua, labda ilikuwa setup, lakini unajua nilikuwa nasikia okay, Dorin Dorea.
Na unajua
Unajua Dorin Dorea? Dorin Dorea aliniambia nisiende peke yangu kutafuta Kito.
kwanza
And Dorin Dorea by then nilipata hiyo advice yako nikasikia, but ungekuwa pia ni kama ni wewe. Hiyo pressure nilikuwa nayo aki walai, hawezi ngoja.
lakini baadhi aliongea ukweli. Juu unaona Marcus, mimi unaona hata kuna time bado nilipata hapo kama nimekasirika pia mimi.
Yep.
Unajua mimi hii kitu ilikuwa hivi. Mbona hata the reason why mpaka na support ile nini ya Doreen Dorea, unajua ilikuwa nini? Mimi ilikuwanga hivi, wale tunatafuta Kito, si ndio? And then umetoka peke yako.
Yes.
Unaona? Alafu uende tena ushikwe huko. Sasa imagine sasa ni mimi against kina Miriam na sasa nakutafuta wewe, nakutafuta Kito. Mafans unafikiri wangeniacha?
Hapana hiyo.
Mamu unafikiri angeniacha? Angeniambia wewe ndio umekuwa na Marcus, tena umemwachilia. So Doreen Dorea hapo ulinisaidia by the way.
Ilinisaidia sana. Marcus hapa hivi alikuwa na pressure, lakini na leo ilikuwa ni pressure, but tulikuja tukaelewana, tukaamua tufanye kitu in unity, and kupitia that unity tuliweza kusaidiana mpaka tukapata.
Tukaelewana.
Yeah, inakuwa tu ni pressure.
Tukapata support yenyu.
Yeah, support yenu.
Tukapata support ya maombi, support ya kuweka kitu. Aki wallahi. Asanteni.
By the way, mimi nimekuja kujifunza kitu moja kupitia kwa nyinyi mafans. Kuna watu wanakuanga na furaha na mtu lakini akipata shida wanamtoroka. Na nyinyi wote mmekuwa na furaha na Kito. Amekuwa nini pale YouTube, mnaona kazi zake, mnafurahia, yani mlikuanga happy na Kito, si ndio? But venye imefika kwa shida hamjamtoroka.
Pia mumekuwa na yeye.
Yeah, hiyo kitu by the end na appreciate sana kwa hawa mafans. Mmekuwa na yeye kabisa. Sio kila mtu anafanyanga hivyo. A lot of people wanakujanga, mnakula kitu mko nayo nini, mnafurahia, but the moment wamesikia tu kashida tu hivi, huwa wanahepa, wanaenda. Unatafuta ule oh mteja, unatafuta ule oh mteja, ukipiga simu patikani. Lakini nyinyi mmeweza kusimama na sisi. So thank you so much for that. Mungu awabariki sana. Ndio Marcus, Mungu awabariki manze, Mungu awabariki.
Mungu tu awabariki. Ile mbaya sana.
So mi kitu nasema
Guys, hiyo pesa yenye mlitoa Mungu arudishe ikikuwa sijui nitasema sijui ikuwe double ama iseme akuwe, yani aweke tu yote yenye mliweka.
tuweke double.
Thanks guys.
Yeah, but
Bila nyinyi singekuwa na mbele wala nyuma. Nilikuwa nimeshindwa everything.
yeah.
Yani nilikuwa hata nimejitoa tu pia mimi nilikuwa na kitu. Juu kitu ya kwanza nikianza kuongea hivi.
Yeah,
Guys, let me give you some story ni hivi. Nikianza kuona na nyumbani, mom hakuwa na anything. Na mom tulikuwa naye waliongea na daktari hapa hivi kwanza. Ulikuwa na daktari mkiongea, hata sikuwa hiyo day nilikuwa vibaya sana.
nikiongea naye. Yeah, then the matter niliamua tu.
Sikuwa nataka kuongea, nilikuwa na hasira nyingine, hata sikuwa nataka kuongea tu hapo hivyo. But mom guys hakuwa na anything. Na mama alikuwa anashinda akipiga simu. Kitu amepatikana. Mom pia ako na pressures.
But niliona alisupport na ilikuwa thao tatu. Aliweka thao tatu.
Alisupport thao tatu.
Pia alijaribu sana kwa sababu hata tukiongea na alikuwa anasema anything.
Yeah. Juu hakuwa na anything, yani hakuwa na anything.
Mimi alikuwa ananiambia amenunua mbolea already, amepeleka watu hii shule.
Na mama mwenyewe pia anakuanga mgonjwa.
Yeah. Sasa unaona alituambia
Hiyo ndio maana hata sikuwa nataka kumsumbua sana.
yeah.
Juu ningekuwa namwambia kila wakati kitu hajapatikana, mama angekuwa na shida nyingine yenyewe. Tena tungetoa shida tena tuweke kwa shida na tupate tena shida nyingine mingi. Yeah. But guys, nyinyi sasa nawashukuru tu nyinyi kitu yenye mmefanya.
Lakini Marcus sio daktari. Daktari we. Mimi kwanza naona vile tulifika pale kwanza.
Yeah.
Kitu ilikuwa inaanza kunibona. By the way daktari kuna time alikuwa ameanza kuniudhi sasa.
Na alikufanya nini?
Mimi niko na pressure nataka Kito. Anasema tuende pole pole. Tukue hapa. Anasema tukue pole pole. Ati msikuwe na haraka. Anatuambia kitu atapatikana hapa. Namwambia ni wapi? Anasema kueni wa pole. Nilikuwa naudhika by the way Marcus. Ni vile tunajua ni daktari na huwezi muingililia, unaheshimu kazi yake juu anajua kitu anafanya, lakini nilikuwa naudhika. Juu mimi nilikuwa na expect kama amesema ni hapa. Tukifika hivi ndio Kito. Sasa tena nafika pale bro, sijui tena kwenu wa pole, tuanze kumtafuta nini nini nini. Lakini all in all by the way tuliweza kumpata. Hiyo tu ndio the good thing. Tuliweza, lakini nilikuwa nimeboeka.
Unaona ni aje? Sikuwa na haraka juu venye tulitafuta Kito tukapata hiyo simu yake. Hiyo imani yenye nilianza, yaani venye tu nilipata hiyo simu ya Kito, nilijua kila kitu inaanza kubadilika, kila kitu inaanza kupatikana.
Yeah.
Na nilikuwa najua tu kitu atapatikana. Juu bado nilikuwa na support ya prayers, mafans walikuwa wanatuombea bado, una get?
Yeah.
Yeah. Sasa kitu kama
Lakini hadi kuna mtu niliona pia alikuwa ametukomentia after kwa ile live tulikuwa, kuna Miriam alikuwa kwa live, si ndio?
Miriam moja alikuwa anabadilisha accounts.
Alikuwa anabadilisha.
Kuna Dorin
Alikuwa
Dorea. Zinako tu ndio ina Dorin Dorea ndo alikuwa anajua huyu ni nani. Mwanzo alitumia kuna hiyo tu ya Miriam yake.
Miriam.
Then ya pili akatumia sijui kila sijui baby kila kila.
Jina ingine hivi kitu kama kila kitu kama hapo.
Yeah.
So but kuna mtu alikuwa ametuambia pale pia ati ni kututishia tu, alikuwa anatutishia tusikuwe na uoga. By the way pia walifanya, by the way nilikuwa na inaweza kuwa tu ni vitisho vitisho. Lakini bado tulikuwa tunaogopa bwana. Unajua kitu kama hiyo venye we unaona venye amekuwa akifanyia Kito alafu pia ujiseme tunataka kuenda huko. Ilikuwa ni ngumu. So guys, ndio maana tulikuwa tunasema hata unaona hata hizo comments mlikuwa mnatuma by the way zilikuwa zinatujenga mahali.
Ilikuwa inafaa tuna change our mind. Unapata kama unaona vile Marcus alikuwa anaenda kufanya vitu peke yake, but akaambiwa pale asifanye vitu peke yake, ilimsaidia. So comment mlikuwa mnatuma pale, mlikuwa mnaona tu maybe mnatuma tu just for fun ama kujaza comment section, lakini tulikuwa tunazichukulia seriously sababu zilikuwa zinatusaidia kwa vitu mingi sana. Zilikuwa zinatupatia courage ya kuendelea kutafuta Kito, na pia zinafanya tunakuwa na unity kwa hiyo kazi tunafanya. So zilikuwa zinatusaidia for long, for long sana. Ulikuwa unasoma hivi unaona, by the way, unapata unafikiria hivi, then ukisoma hii comment unaona, ah, by the way, nikienda na hii comment ya huyu msee inaweza kuwa imenisaidia mahali ya.
Inaweza kuwa inasaidia mahali, eh?
So comment zenu pia zimetusaidia sana kwa hii journey yote, imetusaidia sana. Mpaka kuna mtu alisema tuzime locations za simu zetu. Kuna mtu alituambia pale tuzime location.
Yeah, alituambia na hiyo kitu ndo tulifikiria kwanza.
Yeah.
I think nilikwambia tuzime location before tufanye shughuli.
Alikuwa ameniambia. Yeah. Yeah, so unaona pia tulikuwa the same, nafikiria something the same, something positive pia.
Yeah, the same. Tunasema asanti.
Yeah. Yeah, hizo vitu zote zimetusaidia.
Asanti sana mwenye uliongea hiyo, zile advice, zile comments zenyu ni vitu za maana ambazo tulikuwa tunatumia.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia kuna tulikuwa na insist askari, askari. Bado tulikuwa tumewaambia askari unaenda wanakupeleka hivi. Ukienda hivi wanakupeleka hivi. So walikuwa wametupatia tu OB.
Okay, let me tell this guys. Officer Githinji nilimpigia simu guys before hata kwanza ni record video na Otis. Otis. So nikirekodi video before sa nyuma yake nilikuwa nishaongea na Githinji, akaniambia akaway, hayuko around.
Na Githinji.
So akasema kwanza nimpatie wiki moja. And guys, so next the other time nikimpigia simu, I think mlisikia kila kitu. Alisema nimpatie time na nimpatie muda kwanza ndio akuje. Lakini kitu yenye alifanya Githinji pia alicontribute kitu kwa kutafuta kitu. Alicontribute Githinji, DCI Githinji place yenye huko, tunasema asanti juu ulitusupport. Hata kama tu kwenda wote, lakini ulisupport kwa njia nyingine tofauti. Nasema asanti.
Na by the way Diana, hebu wajibu swali. Kuna tulikuwa tunauliza pia Diana, hebu wajibu hiyo swali Marcus hapo kwa Diana. Ama ni wajibu.
Diana guys, tuliongea na Diana na Diana naye akasema amepatwa na Diana alisema kwa ushago, ameenda ushago.
Alikuwa amechukua leave, alikuwa amepewa leave. Yeah.
Amepatiwa leave na venye alikuwa nyumbani, vile alikuwa nyumbani ye Diana, venye walikosana na yeye juu story ilitokea huko hivyo nyuma, story na Liz. Sasa unajua guys, kuna wenye labda waelewe hapa hivi, mama ya Diana ni tofauti, lakini baba ni mmoja na Liz, lakini mama ni tofauti.
Yeah.
So ati venye walifika nyumbani walikosania huko hivyo, story yenye ilihappen, venye Liz alimfanyia mambo yake, kila kitu karibika, hadi pia wazazi pia wakakosana huko nyumbani, na alikuwa ameomba leave ndio story. So pia alikuwa amekumbana na mashida huko hivyo. Siwezi, unaona aje, siwezi muonea vibaya juu pia alijiexplain na akasema hawezi rudi kwa saa hii kuja kusaidia na ako ushago na ako leave.
Ah, hatuwezi muonea vibaya. Yeah.
Unaona? Ya siwezi muonea vibaya hapo hivyo juu alijiexplain yeye mwenyewe. Ya guys, wale wenye hamjageta
So wenye walikuwa niuliza mambo na Diana, hope umepata jibu. Si ati ilikuwa ni kwa ubaya, ni venye tu shughuli pia naye zilitokea. Unajua hii vitu kwangi umepanga, so alipata shughuli and then after kupata shughuli zake, kabla hajakamilisha shughuli zake, naye akitoa ikatokea. So kwake ilikuwa tricky kidogo, kwa sababu pia wazazi, kwa sababu wazazi wake wa Liz na yeye hawakuwa wanaelewa, ilileta shida kifamilia pia. So alibidi aende wajue venye watasolve kidogo kifamilia, ndio pia chuki isikuwe kati ya wazazi wote wawili, kwa sababu mama ni tofauti, at least pia chuki isikuwe pale.
atasolve hiyo.
So sisi tulimuelewa venye alisema na hatungeweza kubishana na yeye kwa sababu alikuwa ametuelezea kila kitu. So that is the answer kwenye alikuwa anauliza mambo na Diana. Hope sasa mko satisfied na hapo.
Yeah, kuna swali lingine tena tumujibu.
Kuna swali lingine, nafikiria swali lingine
Inafaa tuwajibu kila kitu yenye walikuwa wanauliza. Kuna swali lingine tujibu yenye inahusiana hapa hivi.
kuna mtu alikuwa anasema, najaribu kufikiria swali yenye alikuwa ameuliza hapo, but okay, kuna watu walikuwa wameuliza pia kukingwa, Kito kukingwa.
Yes.
Okay, tuliongea na daktari about that. Daktari alikuwa ametuambia the moment Kito atapatikana bado atamkinga.
Na ye mwenyewe ndiye alikuwa ametuambia. So atakinga Kito na itakuwa ngumu tena Kito maybe kukuwa attacked ama mtu mwenye anamuonea vibaya haezi fikia Kito. Yani atakuwa amemkinga sana na maybe kudhulumiwa na watu. So mwenye alikuwa ameuliza hivyo hivyo ndio daktari alikuwa ametuambia, na pia kuna watu walikuwa wameuliza pia sisi, mimi na Marcus, labda pia tukikingwa. So daktari akasema pia sisi inawezekana pia kukingwa, kwa sababu hatujui pia target ya Miriam ilikuwanga ni gani, but alikuwa ametuambia pia sisi atatukinga.
Alafu akaongezea na kitu moja akasema Kito akikuja akuwe nyumbani vizuri, inafaa atoke mahali penye anaishi. Manake anachongewa na watu wengi, watu wengi wanamtafuta.
Yeah, by the way. Yeah, by the way alikuwa amesema atoke mahali anaishi.
Yeah, atoke hapo hivyo alafu aishi place ingine. Guys, mimi nitawaambia kila kitu juu hakuna, sioni maana ya kuwaficha juu nyinyi ndio kila kitu. Nyinyi ndio mimi nikipata shida yote najua ni nyinyi mtatusaidia.
Hao ndio watu wetu. Yeah. So lazima tuambie mtu.
Kito akipata shida yoyote ni nyinyi mtasaidia. Huyu akipata shida yoyote ni nyinyi mtasaidia.
Yeah.
Guys,
So guys, tulikuwa tutuambie venye kunaendelea, but so far so good. Kito tulimpata ako hospitali, anaendelea kusaidika na madaktari pale, na tuna hope kila kitu itakuwa sawa. So tumebakisha tu hapo tujue daktari watatuambia nini, because najua kuna bills tutalipa, of which tutawaambia pia venye itakuwa. And after hapo unaona daktari pia alikuwa ametuambia tuhame, of which pia tutajua after hapo. Yeah, after tumetoa Kito hospitali tuone sasa ako sawa kabisa, ndio tujue process ya kuhama, because pia ni process, kila mtu anajua tu kuhama haikuangi rahisi. You have to kuwa umejipanga pia na pesa ya kulipa mali unaenda pia. So tunaomba sana na kila kitu itakuwa sawa. So thank you so much for your support, thank you so much for your time kwa kutusikiza, and may God bless you all. Kama hatujakutaja kwa njia moja ama nyingine, we still love you and we appreciate for your support whenever you are. Thank you.
asante sana fans. Tunasema asanti for that. Na najua umepeana shukrani, sasa pia mimi niongezee shukrani.
Yeah.
Asanti kwa wale wenye wamesupport. Asanti kwa wale wametusupport kwa maombi, kwa wale wenye wametusupport in any way, ule mwenye tu amejaribu kusupport, hata mwenye tu alikuwa anatufikiria tu. Nasema shukran na Mungu aendelee kuwa bless. Kila kitu yenye mlitoa irudi, nasema asanti. But Kito kwa sasa yuko hospitali, anything from kuanzia hapa hivi nitakuwa na update kila kitu kama kawaida. Venye niliwa promise sitawahi wacha anything ipite kama sijawa update niwaoneshe, juu nyinyi ndio kila kitu saa hii. Na nyinyi ndo mnatusaidia sisi. So thank you guys and thank for everything. Bye bye.